Kuwa rais wa Kenya. Mtu asikudanganye ati wa Kenya ati wanaungana ati sera nini, hakuna. Ukweli wa siasa lazima watu wakuje pamoja, na hakuna jamii itaongoza bila ingine. Lazima majamii watafutane vile watatembea pamoja. Raila alikuwa ameshika Waluhya, ameshika Wakisii, ameshika Wakamba, ameshika huyu, hakufaulu. Huyu Ruto wakashikana na Uhuru akafaulu. Sisi tukashika Ruto akafaulu. Inaendanga namna hiyo, ndio ukweli. So lazima ndio governor wa Kajiado afaulu, yule atakuwa mbele, ataungwa mkono na jamii yangu. Hiyo ndio ukweli. Unajua, people want to pretend that they don't live in this country. Huyo unasema iko marumbano, usiongee mambo ya hiyo mtu kwangu. Hiyo ni mfanyikazi ya Ruto. Alichaguliwa na nani? Ati ajibishane na Riggy G? Mtu hajachaguliwa na mtu yeyote, huyo si kiongozi. Huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Na mimi sijibishani na wanafunzi. Si yako na candidate Narok. Si tutaona mwenye kusema ni nani. Si maneno itaonekana. Si mimi nitasema ile mimi nataka niseme. Si itaonekana raia wanasikiza nani. Si hiyo mbele iko. Si mimi niko huko.
Naam.
Si yeye ametumwa huko kama mfanyikazi. Lakini sisi hatushindani na yeye, sisi tunashindana na yule amemtuma. Yeye ako chini, yeye hajafikisha kilo ya kushindana na sisi. Ako chini sana.
Your Excellency.
Haelewi siasa yoyote. Sisi nashindana na William Ruto. Huyo ndio sisi tunashindana naye. Huyo ndio amefikisha kilo za kushindana na mimi. Kwa hivyo hakuna marumbano kwa mlima. Mimi niko pale na wananchi wanajua vile natakikana ikae. Mimi natafuta Wakenya wote. Lakini kabla uende kutafuta Wakenya wote, unaunganisha watu yako. Then unaenda polepole unatafuta Wamaa. Mkikubaliana mnaongeza Wakamba. Mkikubaliana mnaongeza Wakisii. That is a way to build a country. That's a way to build a nation. But somebody hawezi kuambia wewe utapanda miti kutoka juu ati unaunganisha watu wote siku moja. No, it's a process. It's a process. Mimi tukimaliza hii by election naenda kwa Raila huko Bondo kutafuta urafiki na watu ya Luo community. This is a process. National integration is a process. Na Ruto asiseme sisi ni wakabila, yeye alianza namna hiyo. Kwanza aliunganisha jamii yake ya Wakalenjin. Aliwaunganisha wote wakakuwa united, akakuja kwetu akatudanganya, tukaunga yeye mkono akakuwa rais. So mimi nikiunganisha watu wetu yeye anakasirika, but he started the same way. Aliunganisha Wakalenjin, alipojua ameungana akakuja kwetu akatuomba tumuunge mkono. Mimi sasa nimeunganisha wangu, mimi natafuta wengine waniunge mkono. That's what I'm doing also. Nimeunganisha wangu so that ukienda kwa safari, ukienda kwa mbio uko na ile umekuja naye kuanzia naye. Lakini mimi natafuta Wakenya wote, lakini ni mpango ya pole pole. Mimi nimeanza na jamii ya Wamaa, na hii Thursday hii Mungu akitujalia, uhusiano yangu na watu wangu na Wamaa naona itaingiana, na mimi nitashukuru sana kwa sababu wazee watafurahi sana, kwa sababu ndio waliniambia na wataona nimefanya bidii. Kwa hivyo mimi naomba Wamaa wakubali tutembee pamoja.
Asante Mheshimiwa, labda nikikurudisha nyuma kidogo, wakati ambapo ulikuwa naibu wa rais katika taifa letu la Kenya, ni kwamba kulikuwa na dhana ambalo ulikuwa unasema kwamba serikali inaundwa na shares. Iwapo basi chama cha DCP kitakwenda kuchukua uongozi wa mwaka wa 2027, inamaanisha kwamba serikali yako itakuwa na migawanyiko ama kutakuwa na mgao kulingana na shares ya wale watu ambao wamekupigia kura.
Unajua hiyo kitu Ruto aliipindua ionekana kama ni mbaya. Mkienda kuwinda, nyinyi ni Wamasai. Wale wamewinda wakipata mnyama, si wanaketi kugawa? Inakuwa namna hiyo. Na hiyo ndio ukweli. Unajua watu want to pretend. Ndio mimi nasema Wamaa tutembee pamoja. Tutengeneze serikali pamoja, tukubaliane vile tutakaa. Hiyo ndio ukweli. Unajua people want to pretend. Utaenda namna gani kuwinda mnyama apatikane? Sasa mumepata wale walikuwa wana maidoni, si mnachinja, mnagawa. Alafu so mimi nataka niseme tutachunga Wakenya wote tukipata serikali, na mimi niko na imani Wakenya wengi sana wataniunga mkono Kwa hivyo tutachunga kila Mkenya. Lakini mimi nataka hii serikali tukipanga, Wamaa wakuwe pale mstari wa mbele. Sitaki Wamaa wakuwe ni watu ya kuletewa mabaki. Ati serikali inapangiwa huko, ati Wamaa wanatupiwa mara, nyinyi chukueni mara nini. Mimi nataka Wamaa wakuwe kwa meza. Hii serikali tunakuja kuunda, nataka Wamaa wakuwe hapa ikipangwa, wakuwe ndio wenye kupanga. Hiyo ndio ombi langu.
Your Excellency, tuangalie mambo ya kitaifa kidogo. Wiki iliyopita Rais William Ruto aliongea na bunge la kitaifa, akazindua mpango wake wa kutengeneza nchi, mpango wa barabara, mpango wa ukulima, mpango wa elimu, akaelezea bunge na taifa kwa jumla, na akasema ya kwamba baada ya siku chache upinzani walipuuza yale maongeo ya rais pale bungeni. Mbona upinzani hamjaelezea ajenda yenu? Na rais mwenyewe ameelezea ajenda yake, lakini nyinyi kama upinzani mmepuuza ile ajenda yake.
Hakuna ajenda ameeleza, hiyo yote ameongea ni uongo. Yeye amesema anataka ati Kenya ikuwe kama Singapore, na kila mtu anajua ni uongo, kwa sababu nchi hii amewachiwa na Uhuru Kenyatta mwaka 3 ameharibu kila kitu. Alipokuchukua serikali kutoka kwa Uhuru Kenyatta, kulikuwa na Linda Mama ya kusaidia wamama wetu wakienda kujisaidia. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwa na help ya kusaidia watoto ya university wapate nauli ya kusoma. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Uhuru wa Kenyatta, kulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya kazi, akaleta mnyama anaitwa SHA, SHI, hakuna mtu anaelewa hiyo ni mnyama gani, haifanyi kazi. Katika Narok, katika Kajiado, katika Samburu, hakuna hata development hata moja amefanya. Sasa kwenda pale bunge kudanganya Wakenya ati kuna mambo atafanya, ati akipewa nafasi ati Kenya ikuwe kama Singapore. Kila mtu anajua ni uongo. Na ndio sisi hatushughuliki, kwa sababu kama within 3 years hakuna kitu umefanya hata moja. Ile umefanya ni kuharibu na kuua watoto na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Hiyo ndio kazi peke yake amefanya, kuua watoto, kuteka hao nyara na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Ukienda Narok hakuna barabara imejengwa hata moja. Ukienda Kajiado hakuna imejengwa, hakuna maji, hakuna dawa kwa hospitali. Sasa anadanganya Wakenya pale ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Mimi nafikiria anaona hii yes, anafikiria ni Singapore, lakini naona hii yes ni Somalia. Huyu Ruto kwa bahati mbaya arudi, Kenya itakuwa kama Somalia. There will be no country here. Na Wakenya wamepuuza hiyo kitu kwa sababu hakuna mtu anamwamini. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtoa. Tukimtoa, tufufue uchumi. Turekebishe masomo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Ameharibu. Masomo ya Mwai Kibaki ilikuwa ya bure. Uhuru Kenyatta Kibaki aliweka ya primary ikuwe ya bure, Uhuru akaweka ya secondary. Sasa January secondary imerudishwa, watu watalipa. Tunataka turudishe masomo ya primary na ya secondary ikuwe free. Tunataka turudishe NHIF, we reform ikuwe inasaidia Wakenya. Hii housing ameleta, tunataka tuifike marufuku. Watu warudishiwe pesa yao kwa payslip. Hizo manyumba yote tupatie serikali za county, waokote kodi, tulegeshee ile watu yote walikatwa pesa yao. Tuko na agenda ya kurekebisha Kenya. Lakini ndio hiyo agenda ifaulu, lazima Ruto aondoke. Hiyo ndio kitu ndio ana shida akilalamika, tunasema one term, oh sijui Kasongo. Hiyo hataki kusikia hiyo kwa sababu hiyo ndio inamuuma. Unajua hii Kenya nimetembea kila pahali. Ana shida akiongea mambo ya ukabila. Kuna kabila mpya imekuja Kenya. One new tribe inaitwa one term. Na iko kila pahali. Hiyo kabila inaitwa one term. It is everywhere in the country. Na hakuna pahali jamaa anaweza potea. Lazima ataenda. So ile hata hofu yetu ni kwamba by the time anaenda atakuwa amemaliza nchi. Kupora nchi. Pesa inaibiwa ya masomo, ya hospitali inapatiwa huyu Kindiki. Anazunguka na ndege na pesa akizunguka. Kama hapo Mbeere ametumia more than 600 million. Hapo Narok kwa hii by election na ni kadogo wametumia 100 million. Watu wanapewa 10,000, 5,000 mpaka watu huko wameharibika kichwa. Hata change Narok town hakuna. Kila mtu ako na 1,000 moja, watu wanakosa change. Sasa hata wale wanauza chai nasema ukilipa 1,000 hakuna change, kunywa chai kwende. Because there is too much money in circulation. Hii pesa si ya Ruto.
Mshahara yake ni shilingi milioni 1.5. Kila weekend anatoa milioni 100 kwa kanisa, anatoa wapi hiyo pesa? Huyu Kindiki salary yake ni 1 million. Kila siku anatumia 10 million. Hiyo ni pesa ya wizi. Mimi nikisema namna hiyo anasema mimi natukanana. Mtu ambaye anapora mali ya umma anaitwa nani? Ni mwizi. Na ndio mimi nasema. So niseme hiyo maneno ilikuwa kwa bunge ni porojo. Hakuna kitu William Ruto atafanyia Wakenya. Ni Wakenya tu wavumilie, wangojee 2027, wamfukuze aende nyumbani. Wakikubali wanichague nikuwe rais, nianze kurekebisha Kenya pole pole. Na hiyo nitafanya.
Your Excellency, katika siasa za Kenya imekuwa ni kama ni mtindo kwamba walio upinzani ngoma zao zinaonekana kupendwa sana. Ukiwa upinzani Wakenya wanaonekana kukupenda zaidi. Sijui kama upinzani kuna chochote mmeona ambacho pengine unaweza sema serikali imefanya vizuri.